Kumkizi ya kifo cha hayati Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliwahi kutuambia maadui watatu wa taifa, kuna maradhi, ujinga na umaskini.
Ujinga na umaskini.
Wewe unavyoona toka Baba Taifa ameondoka, kuna adui kaongezeka au kuna mmoja kapungua?
Hamna adui aliongezeka wala alopungua. Na katika hilo unajua, kwa mfano kama sisi ni masociologist, huwa tunasema kwamba tunaamini kama watu wa hip hop tunafanya miziki ya kuwasababisha watu waweze kufikiria. Take time to think, it is the source of power. Unapofikiria huko ndio kuna vyanzo vya nguvu. Kuna watu walifikiria kwamba utahitaji kuja kunioji, utakuwa na hiki kinaitwa nini hiki?
Yeah. Mike.
Hiki kinaitwa kinasa sauti.
Ah, okay, kina sauti.
Sio kipaza.
Kipaza, okay.
Kipaza ni speaker.
Hiki kina nasa.
Inaipaza ile sauti. Sasa kisha nasa hii tutahitaji kipaza kutoa. Sijui umeelewa vizuri eh? Walifikiria. Watu walifikiria tutahitaji ili tuweze kufanya interview vizuri, mimi nikae kwenye kiti na wewe ukae.
Kwenye kiti.
Kwa wakabuni viti.
Relax. Yes.
Lakini kuna watu walifikiria kwamba ili tuweze kupata stara, wakabuni nguo tumevaa hapa. Kabla hapo kwa kunavaa magogo, majani majani ya miti na kila kitu. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo tutenge muda wa kufikiria kwa sababu huko ndo kuna source. Unapokuwa unafikiria kwa wingi au kila jambo unakuwa unalitafakari na kulitathmini kwa kina, maana yake ni kwamba unafanya vitu vyako ili kupiga vita ujinga.
Okay.
Tukifanikiwa kuondoa ujinga, maradhi na umaskini vinaondoka vyenyewe. Kwa nini unajua?
Vinaondoka vyenyewe.
Kwa mfano kama mtu kuwa na elimu kwamba kinachosababisha tunapata malaria, kuna mazalia ya mbu ambayo yanaletwa na maji maji ambayo yanaelea kwenye hii mitaro na kila kitu. Kwa hiyo ina maana tukisafisha mitaro yetu vizuri, ikawa mikavu tu, haina maji na nini, hakutakuwa na mbu. Tukikata majani, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kama hakutakuwa na mbu, ina maana hakutakuwa na nini?
Yeah.
Na malaria.
Na malaria, yes.
Kwa hiyo tukipiga vita ujinga, maradhi na umaskini vinaondoka vyenyewe.
Okay.
Yes.
Jitihada hizo unaziona kweli viongozi wetu wanazifanya?
Viongozi wetu wanajitahidi, wanafanya jitihada, lakini mimi ni aina yule ya mwananchi ambaye nimejifunza kwamba